Ndugu zangu, kuna msemo huu ambao umezoeleka kwamba time is gold, tukiwa na maana kwamba muda ni dhahabu. Unajua dhahabu ni kitu cha thamani sana, na kwa sababu hiyo inapewa umuhimu mkubwa sana. Na kwa sababu muda nao ni dhahabu, huwa tunapanga ratiba, huwa tunaweka mipango, huwa tunajaribu kutumia vizuri sana muda wetu tulionao. Huwa tunapanga ratiba zetu vizuri na kujitahidi kuzifuata na hata kutimiza ahadi ambazo tumejiwekea. Wakati mwingine hata tunapanga mapema majukumu tulionayo na kuhakikisha kwamba tunayatekeleza kwa wakati. Sasa hayo ni mambo mema sana kufanya. Hilo ni jambo jema kufanya. Hakuna ubaya kufanya hayo. Katika Injili ya Luka ile sura ya 10 mstari wa 29 mpaka wa 37 tunakutana na mfano mzuri sana wa Msamaria mwema. Katika habari hii Yesu anasema kwamba kulikuwa na kuhani na Mlawi. Walikuwa wakienda kwenye majukumu yao. Alafu ghafla wakati wanatembea wanaenda kila mmoja kwa wakati wake, wakakuta mtu aliyepigwa na wanyang'anyi, tena ameumizwa vibaya sana, amelala njiani karibu ya kufa kabisa. Huyu kuhani alipomwona alipita pembeni kabisa, na Mlawi baadaye alipita pale pale akamkuta naye pia akapita pembeni. Wakati wanapita pembeni, huenda kila mmoja alikuwa anatoa sababu zake, anajisemea moyoni kwamba labda nina appointment lazima niwahi, nina ahadi nasubiriwa huko, labda nina ratiba ngumu leo, labda siwezi kuvunja ratiba yangu kabisa, labda ninakwenda kuabudu au ninakwenda na muda na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa hawa watu walikuwa na sababu ambazo waliziona ni kubwa na nzito kuliko kuokoa uhai wa mwingine. Sasa hakuna ubaya kuabudu, hakuna ubaya kuwa na ratiba, hakuna ubaya kuwa na mipango. Lakini hebu tuangalie Yesu, yeye alifanyeje alipokutana na hali kama hiyo, na hali ya namna hiyo? Yeye alifanyeje? Katika Injili ya Mathayo ile sura ya 9 mstari wa 18 mpaka wa 26 tunasoma habari ya jumbe mmoja au akida aliyekwenda kwa Yesu. Kwanza kabisa akamsujudia, halafu akamwambia binti yake amekufa, na ana imani kuwa Yesu akiweka mkono wake juu yake huyu binti atarudia uzima wake tena, huyu binti atafufuka. Kwa Yesu alifurahishwa na hiyo imani na akakubali mara moja. Wakawa wanakwenda nyumbani kwa huyu jumbe, kwa huyu akida kumfufua yule binti. Inawezekana huyu baba alikuwa anamsisitiza Yesu njiani, Bwana, naomba tutembee kwa haraka haraka, walau tukute bado hajapoa kabisa akawa wa baridi, labda ninaomba tuwahi kabla hawajampeleka mochwari. Kwa inawezekana alikuwa anamharakisha Yesu njiani. Wakiwa njiani, msafara wa Yesu ukaingiliwa na mwanamke mmoja aliyekuwa na shida ya kutokwa damu miaka 12. Alipoingilia msafara huu, alileta shida yake kwa Yesu ili aponywe. Sasa angalia Yesu alichokifanya. Kwanza, Yesu hakuwa na haraka, alikuwa na utulivu. Yesu hakusema kwamba utatupotezea muda, tunawahi kwenda kumfufua mtu huko kabla hajapoa. Yesu hakusema kwamba nina appointment ya kutimiza ya huyu baba, tena ni kiongozi wenu. Yesu hakusema kwamba nawahi kabla hawajampeleka mochwari. Yesu hakusema kwamba huyu baba alikuwa ni wa kwanza kuleta shida yake kabla ya wewe. Hapana. Yesu alifanyaje? Yesu alimpa yule mama attention, akamhudumia, akamponya. Hii namna ya Yesu, ndugu zangu, imenipa changamoto kubwa mimi binafsi. Mara nyingine, unajua, ni rahisi sana tukawa tunakimbiza mambo ili kutimiza tu ratiba au kuweka tiki kwamba hiki kimefanyika. Ni rahisi sana kuwa watu wa kuharakisha mambo, kutaka kupush mambo yaende. Na katika kufanya hivyo ni rahisi sana wakati mwingine kufukia mambo mengine mazuri na ya muhimu na wala tusiyaone kabisa. Sasa Yesu alikuwa na mambo mengi ya kufanya, tena ya mazuri na ya muhimu sana, lakini hakufukia mambo, hakufanya ili kutimiza ratiba tu, Hakuwa mtumwa wa ratiba, bali alisukumwa na upendo. Alitazama kila kitu kwa jicho la upendo. Na kwa sababu hiyo, kila mmoja aliyekwenda kwake alikuwa na uzito sawa, maana kila mmoja alimuona kwamba ni mtoto wa Mungu, anastahili kusikilizwa, anastahili heshima yake. Ninaguswa sana na hili binafsi kwamba Yesu alimpa huyu mama muda ambaye alikatiza ratiba yake, na Yesu akampa umuhimu kana kwamba ndiye mtu pekee aliyemhitaji Yesu kwa wakati ule. Swala la kujiuliza ni kwamba je, tunaweza kufanya kitu kama hicho kweli? Je, tunaweza kukatiza ratiba zetu kwa namna hiyo kweli? Hivi tunaweza kumpa kila mmoja attention sawa kwamba kwa sababu tu ni mtoto wa Mungu? Hebu jiulize au tujiulize, kwa nini kuna upendeleo kwenye huduma mbalimbali? Kwa nini kuna kujuana kwingi maeneo mengi? Huyu anapewa umuhimu kuliko huyu. Tajiri anathaminiwa zaidi kuliko masikini. Msomi anathaminiwa zaidi kuliko yule ambaye hajasoma. Kwa nini? Ni kwa sababu labda hatujajifunza kumtazama kila mmoja sawasawa kama mtoto wa Mungu. Huenda hatujajifunza kutazama hivyo. Sasa hebu tujiulize, hivi nini kingetokea kama kila mmoja angeona sura ya Mungu kwa mwingine? Nini kingetokea? Ndoa zingekuwaje kama mume angeona sura ya Mungu kwa mke wake? Au ndoa zingekuwaje kama mke angeona sura ya Mungu kwa mume wake? Yaani akimtazama mume wake aone sura ya Mungu. Mke akimtazama mume wake aone sura ya Mungu. Mume akimtazama mke aone sura ya Mungu. Hivi familia zingekuwaje kama kila mmoja mwana familia angeona sura ya Mungu kwa mwenzake? Mtoto aone sura ya Mungu kwa wazazi, wazazi waone sura ya Mungu kwa watoto. Hivi jumuiya zetu zingekuwaje kama kila mmoja angeona sura ya Mungu kwa mwenzake? Hivi zingekuwaje? Labda kwenye maofisi huko ya serikali au kwenye sekta binafsi, kungekuwaje kama kila mmoja angeona sura ya Mungu kwa mwenzake? Hivi makanisa yangekuwaje kama kila mmoja angeona sura ya Mungu kwa mwenzake? Au taifa, unajua, lingekuwaje kama kila mmoja angeona sura ya Mungu kwa mwenzake? Dunia ingekuwaje kama kila mmoja angeona sura ya Mungu kwa mwenzake? Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu atujalie neema ya kutokuwa mateka au watumwa wa ratiba zetu. Daima tusukumwe na upendo, daima tuone sura ya Mungu kwa kila mmoja, ili kila mmoja awe wa muhimu kwa kuwa ana sura ya Mungu. Kumbuka, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Ikiwa ni mara ya kwanza hujawahi kusubscribe kwenye channel hii ya Amka Ule, ninakualika ufanye hivyo kwa kusubscribe, kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma fundisho lingine uweze kupata notification, either ni kwenye simu yako au ni kwenye kompyuta yako. Lakini pia unaweza kuandika comment section ya kwenye comment section hapo ukatuma comment yako, na unaweza pia kulike ukashirikisha huu ujumbe kwa watu wengine. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.